Alijua tu aliletwa, alienda training, akafunzwa, fanya fujo uone. Hiyo tu peke yake. Juzi nimeona ile clip, ule mwenye alikuwa nini? Ile yenye ilikuwa Haiti. Yaani askari wamefika hivi, wameanza tu kupiga raia. Na ile hali ule raia mwenye anakimbia kutoka, anakimbia juu ya usalama, unapata karau wetu, yani yeye amefikia tu mtu na kuanza kumpiga marungu. Yaani na hiyo video mpaka nikafikiri, nikajiuliza ni njia gani yenye Kenya yenye Joe Biden aliona tu ndio akaona tu Kenya. Kumbe walikuwa naona ile maandamano yenye hao watu walikuwa wanatufanyia. Wakajua hawa kumbe ni watu wazuri, wakikuja huku wanapiga tu kila mtu. Ile klipu niliona vizuri. Yaani walipiga jamaa na rungu. Na yaani wanapiga mtoto wa mtu na rungu. Na ni yule mtu alikuwa anatoroka. Ndio hata wewe ukisikia risasi huku, usikie huku tu hata mnatoroka. Lakini unapata askari naye ametoka tu huko na rungu, na tena uzuri tena alikuwa amevalia tena. Kumbe walikuwa wako wanapelekwa JSU peke yao. Walikuwa wanaongeza mpaka makarao au Kenya Police. Na wenye walikuwa wanafanya hizo vitu ni Kenya Police na JSU, watu wawili. Wananyorosha mtoto wa mtu pale. Sasa mimi nataka kuambia Amerika, tunajua nyinyi ni superpower. Lakini mkae mkijua superpower yenye inakuja ni Russia. Lakini mimi nataka kuambia makarao wenye wako Haiti, kama mlipelekwa kupeleka huko amani, mfaulu na mrudi wote mkiwa wazima. Na tujui vile mlipigaga ule mtu, tujui kama mko nyinyi huko mko wazima. Na sasa ni swali yangu ni je, sasa Amerika inasema Yemen ni wakina nani wanapelekwa huko? Ama mimi najua madaraka ilikuwa date moja. Hiyo ndio siku yenye wanaonyeshanga ndege za kivita na za nini ziki leo hii mpaka ilikuwa hata jana bado hizo zilikuwa zinafanya hiyo mazoezi. Ama wale ndio wanapelekwa huko? Ama ndio yenye Ruto, ndio yenye Joy. Ndio nakwambia mzungu alibeba tu Mkenya hivi, akaona tuko na president mwingine mjinga. Wakasema silaha ndio hizo tumewapatia. Tumewapatia ndege, tumewapatia tanga. Mkuje muende vi. So wakisema zinakuja tarehe next year, si next year. Hizo zinaenda Yemen, ndio maana sasa vita zinaenda kufanya huu kupigana huko. Na huko Yemen si ni wazungu. Huko ilikuwa ni Waafrika wenye walikuwa hapa wakaenda huko. Lakini sasa si ni wazungu. Mbona Joe Biden anajua vizuri Russia, juzi Putin amesema anataka kurudisha vita na Ukraine. Ukwenda Israel ndio hiyo na Iran. Mbona asichukua wanajeshi wake na watu wake awapeleke Yemen, awapeleke Israel, awapeleke Russia? Mbona wanatumia tu wa Kenya? Jua naona president wetu anapenda pesa na tena.